Muonyesha John ni nani?
Kitaka kujua.
Mm.
Si ati akitaka kujua.
Lazima.
Wewe na wewe unaonekana uko na umang'ao,
Ai,
Aongei hivyo.
unaongea vibaya sana.
that one.
Akitaka kujua ni kumwambia nini? Badala uombe bwana wako msamaha akusamee, unamuongelesha venye unataka hata mbele yangu. Hivyo ndio unamuongeleshanga?
Naona hata hana heshima.
Ha? Hivyo ndio unaongeanga? Tunakuja kukutetea lakini wewe ndio kichwa ngumu.
Mi hata naona kama mtarudi na yeye, kama hiyo ndio kiburi.
Mm. Mm.
Anaonekana ako na kiburi sana. Eh?
Watarudi na watasahau.
Beni anataka kukusamea, wewe unamjibu venye unataka.
Wewe uombe msamaha.
Na unamjibu mbele yetu, hata utuheshimu.
Hata hiyo kiburi sijui
Hivyo ndio nimekulea?
Hata hawezi heshimu sister yangu.
ilitoka wapi.
Mm.
Yaani hata sikumwacha na hiyo kiburi. Sijui ilitoka wapi.
Ama ni venye umejua kupewa ngiri mbili sasa unaona hakuna mahali Beni
Amegeuka.
Anaona huyu ako na 200.
anatokezea. Eh?
Haya, leo kama mnaona tunafuatilia ile tuka tumeongelea John, tuone Ben, tuone venye itakuwa. Tunaingia kuongea na Ben, tujue kama atarudia na bibi yake, wacha tuingie ndani tuwapate. Liga. Haya, Rehema, tuonyeshe kama tumefika ni huku ama sio huku.
Ni huko.
Ni huku. Haya, gonga gonga basi tuingie, mnajua boma ni gani? Hodi. Hali yenu.
Mm.
Salama.
Tumetembea.
Habari ya kijanangu?
Ya mama nzuri sana.
Karibuni.
Asante.
Maji, chai.
Mm.
Nakunywa nini?
Maji.
Tumia maji.
Maji iko sawa?
Mm.
Sawa.
Ben,
Mm.
nilikuwa nimekupigia simu nikakwambia tunakuja.
Mm.
Sasa ndiye hawa sisi.
Mhm.
Nimekuja kujua nini iliendelea katikati yenyu na Rina.
Mm. Mhm.
Sababu amekuja kwangu, amekuja nyumbani.
Mm. Mm.
Na si wewe unajua baba yake.
Mm.
Venye amefika nikamwambia yeye ndiye alikuleta kwa baba yake na kwangu hakuna venye anaweza kakaa.
Mm. Mhm.
Sasa ndio nimeona nikuje sababu ulinipigia simu na sikuelewa ni nini iliendelea.
Mm. Mm. Mm.
Niweze kujua ni nini imeendelea ndio sasa tuone kama tunaweza rekebisha haya mambo.
Mm. Aha. Mhm. Ah, msichana wako tulikosana na tulimpata na makosa.
Mm. Mm.
Tuseme tu ni kimungu mungu, huu mzai alitupata kwa barabara, akatusimamisha, akaangalia simu zetu.
Mm. Mm.
So hapo ndio nilipata makosa.
Mm.
Na the moment nilipata makosa, nikamfukuza kwangu.
Mm.
Nilipata kuna jamaa anaitwa John, unaona?
Mm.
Akasema John anampea thao mbili, mi nampea soo mbili,
So mbili.
Mbili.
soo mbili. Mi nikamwambia aende akaolewe na huyo wa thao mbili.
Mm.
Nikaachana na hiyo, nikamwambia simtaki kwangu.
Sasa venye amekuja nimemuuliza na akanielezea hii maneno yote.
Mhm.
Lakini yeye ameniambia John ni kumdanganya alimdanganya.
Mm.
Wewe ndiye amejua kama bwana yake na anaweza omba murudiane. Na mimi kama mzazi ndio sababu nimejitolea.
Mm. Mm.
Sababu mimi nilikupea msichana.
Mm.
Na sikukupea msichana muachane.
Aha.
Nilikupea msichana mtengeneze boma.
Mm.
Ndio sababu unaniona hapa. Najua si vizuri kukuja kwenyu na sifai kukuja kuongelea maneno yenu.
Mhm.
Nyinyi ndio mngekuja mnipate.
Aha.
Lakini sababu ya nikuje ni kwa sababu huyu mtoto akipatikana baba yake, hata mimi ataniharibia kwangu.
Mm.
Na siwezi haribu kwangu kama nimezeeka. Kwa hivyo hii ni maneno hata sitaki ifikie baba yake, nataka tu turekebishe.
Mhm. Mm. Mi kwangu mi simtaki hata kidogo.
Usikatae bibi, watu huongea ukaelewana.
Mm-mm.
Mm.
Ah, unajua acha nikwambie kitu moja.
Mm.
Saa hii life yenye iko, tosheka kile kidogo mko nayo, unaona? Wacha hiyo tamaa mingi.
Mm.
Unaona? Lakini yeye alipatwa na tamaa, mimi nikamwambia aende akaolewe na John.
Mm. Mm.
Unaona?
Na niulize, huyu ni sister yako, si ndio?
Mm. Mm.
Si anza furahia ukiwa na bibi tu. Si mtu samea, mtu samea.
Ni sawa anaweza furahi sikatai, lakini ah bwana hiyo mimi siwezi.
Mm.
Ama sisi unaona aje? Unaweza kubali kitu kama hiyo?
Yeah, wewe huwezi msamea.
Mi kuna vitu naweza samehea,
Mm.
Mm.
lakini hiyo amekosea kabisa.
Mm.
Anapewa anang'ang'ana, hata kama anapewa hiyo 200, angeng'ang'ana tu avumilie nayo.
Mm.
Alisema John alimdanganya, si ndio?
Mm. Aidanganywa na John.
Yeye ni mtu mzima na yeye ako kwa ndoa yake.
Mm.
Sasa kama anapenda ndoa yake, huyo John hata hangepata hiyo space ya kumdanganya.
Kweli. Mm. Mm.
Ayo anaumiza brother yangu. Huyu ni brother yangu na hakuna mtu apendi brother yake.
Mm. Mm.
Na mimi natetea brother yangu, nasema yeye ndiye mwenye makosa.
Na niulize swali, mbona wewe ni mweupe na wewe ni mweusi? Kwani amba baba ni kando hivi ama kulikuwa aje? Hebu tuelezee hapo.
Sisi ni wa mama mmoja lakini baba si mmoja.
Eh. Oh, baba ni tofauti.
Eh,
Na nyinyi mkiwa wawili mkubwa ni nani?
yeye ndiye mkubwa.
Oh, wewe ndiye mkubwa.
Eh.
Hivyo sasa unaamua hata yeye awachilie bibi aende akae hivyo atafute mwingine.
Siwezi sema okay, sitasema mwachilie kwa sababu ni ukweli walikuwa pamoja na walikuwa wanatengeneza ndoa yao vizuri until huyo John akakuja in.
Mm. Mm.
Lakini kama sister in law wangu alikosea sana sana kusema hata kwanza anadanganywa na John surely.
Kaingilia maisha yao. Mm. Mm.
Kama anapenda ndoa yake, unasimama na ndoa yako, unajishika kisabuni, unasema hii ni ndoa yangu. Kama tunapata shilingi 2 ndio tunakula.
Mm.
Ikikosekana
Mm.
Tunakaa hivyo.
tunakaa hivyo.
Avumilie maisha tu. Na wewe unaona hawa ni watu wadogo saa hii. Hii maisha ya saa hii.
Kwanza ni wadogo kabisa.
Kwani
Mm.
Alafu imagine anaulizwa ati unamcheat kwa nini?
Mm.
Anasema huyu ananipea 2,000, wewe unanipea 200 surely.
Mm.
Hapo ndio alikosea.
Hapo alikosea.
Unaibisha bwana wako mbele ya watu, si ndio?
Mm.
Hata angesema tu John alinidanganya hapo na hiyo iishe.
Mm.
Lakini hapo alikosea.
si alikuwa anasema, hata alikuwa anasema ati John ni best yake.
Mm.
Best mgani wanaenda kutembea na yeye surely?
Anadhalilisha huyu kwa nini na ni bwana wake?
Na mkiita John tukae chini maneno suluhu itakuwaje?
Hai, mi hiyo siwezi ingia box mimi hiyo.
Mm.
Hiyo mi zi. Aliambia kila mtu aende kivyake na move on. Mi nisha move on.
Mm.
Mi sitaki story.
Na yeye mwenyewe anasema aje?
Yeye mwenyewe anasema ako tayari kuomba
Sitaki stress mimi.
Ebu mpe simu ajiongelelee.
msamaha. Aombe msamaha.
Bwana yake anaweza msikia.
Hebu ongea tusikie.
Sasa naomba msamaha, unasikia vile anaongea.
Kwani umebebewa akili ati
Mm.
Ongeeni hivyo.
Mm.
kwani John ndio anakucontrol kwa kichwa?
Na si ningeenda kwa John.
Na si wewe, nilikupea nafasi uende kwa John.
Omba msamaha.
Unajua usikasirike saa hii, mtu pembeleza mzee wake tu.
Hai, hapana, hiyo box yako mi siwezi ingia.
Ama huwezi muongelesha.
Imagine wewe ni sister in law wangu, umekuwa tu mzuri, imefika mahali umechoma.
Mm.
Unataka aje? Huyu ni bwana wako, mmeamua kuwa na yeye, unataka aje?
Mimi si nilikuwa nimekuja kuomba msamaha.
Mm.
Msamaha, sasa ndio umeona ukuje kuomba msamaha. Na ningeface babako acha mamako, hiyo story ingekuwaje?
Unaona aki usimuache. Amesema hiyo 200 alikuwa anapewa, amekaa akaligiriti akaona afadhali hiyo suu mbili tu.
Aenda kakulangi hizo 2000.
Mm.
Mimi sitaki story yake mimi.
We,
Basi nimeomba msamaha.
Mm.
Ndio sikuwe juu.
kijana wangu,
Hapana.
Mm.
mi unajua ninakupenda.
Siwezi ingia box. Sikatai, na sikatai hata mimi msichana wako tulikuja kwako mzuri, unaona, na ile tu heshima ya kunyenyekea, unaona?
Mom, tunakupenda.
Lakini makosa, siku ya kwanza angekubali makosa, hiyo kitu hata ingekufikia, unaona?
Mm.
Lakini hakuna venye anaweza ruka, anaanza kusema oh sijui nini nini.
Na hata sahii ameulizwa hapa ako na kiburi tu.
Nilimwambia
Lakini makosa si usamehewa.
hapana. Aende huko kwa thao mbili, wacha nikae na thao mbili zangu.
Hapana.
Hiyo story wacha tu ikae tu hivyo.
Si mi tunataka ajieleze mwenyewe, aombe msamaha.
My son, mi si ni mama yako.
Mm.
Sikatai, lakini nikikupigia simu hiyo kitu inaniuma kwa moyo.
Najua inakuuma, najua inakuuma.
Usifikirie niko na furaha, sina furaha.
Lakini kosa si kosa, kosa ni kurudia. Na kwa sababu tumekuja kwako, naomba umsamehe mara ya kwanza. Hata Biblia inasema samea mara 7 70. Amefikisha 70.
Bado hajafika.
Hajafika hata hiyo mbali.
Hata kama hajafika.
Ebu rudi chini kwanza. Nyinyi wawili mko juu. Na sijui kwa nini mko juu.
Kila mtu ako na kiburi hapa.
Ebu rudi chini na yeye arudi chini, muongee mwelewane.
Mamu hiyo.
Rina, nakupea nafasi uongee na bwana wako, upembeleze bwana wako venye unaweza mpembeleza.
Mm. Rehema ongelesha.
Si uongee na kiburi hivyo, unaongea na kiburi. Na nimekuambia kwangu huwezi toshea.
Mami, sijaongea na kiburi.
Haya, ongea na hivyo ndio unamuongeleshanga ama ndio sababu nakurudishiwa wewe? Hivyo ndio unaongeanga? Ebu ambia bwana wako akusamee vile unaweza omba msamaha, si hivyo unaomba msamaha iombangu hivyo.
Hebu omba msamaha ukuje upikie bwana wako.
Omba msamaha.
Mimi hata nimechoka kupikia bwana wako kama brother yangu, nataka kuenda kwetu.
Mm. Omba msamaha.
Omba msamaha.
Babe, nisamehe.
Sasa unapiga magoti chini ya nini?
Mm.
Hapa si kwa
Si
Msamehe
kanisa.
unisamehe babe.
tu, msikie huruma, msamehe tu.
Hapa si kwa kanisa. Na nilikwambia nini next time usiwe nipigie magoti.
Nimekosea, nimekubali makosa yangu.
Hapana, sikatai.
Mm.
Sikatai, lakini mimi hatuwezi elewana na wewe.
Sitarudia tena, nisamehe.
Msikize.
Pengine sikuwa najua.
Nilikuwa nataka uende ukae huko kwa John. Ukule hizo thao mbili, ukule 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 kabisa utosheke. Unaona? So thao mbili yangu nilikwambia wacha nikae tu nayo.
Babe, nisamehe.
Na sitaki mambo ya stress ya wanawake.
Sasa ukiniambia hivyo umeniambia aje?
Yeah, nataka uende tu kwa John.
Hata huyo John mwenyewe sahii ako wapi?
Mm.
John saa hii ako wapi?
Mimi sijui kwenye yako, sikuenda kwa John.
Haujui.
Si ndio anaona nakuuliza ako wapi hayuko. Sasa si umsikize tu.
Si unaona? Nilikwambia tu utakuja tu achanyishwe tu hivyo. Kimalenge malenge. Wewe ukaona tu ni mchezo.
Wewe unaweza kaa bila kuona Ben ama utakaa aje? Hebu tuambie juu. Muombe msamaha vizuri, mwambie.
Hebu yeye ajiongelelee.
Imagine hata bado mjazaa katoto.
Muombe msamaha. Tuna mtoto.
Ndio maana nimeambia mama akuje. Kuje na yeye.
Mama akutetee.
Kwani mamu ni yeye nilioa ama ni wewe?
Si ni mimi.
Na sasa mamu ametoka wapi hapa?
Si akuja kuongelesha sasa kama wewe vile uko mkali hivi.
Unajua mimi nilimpigia simu, wewe ulikuwa umemwambia kitu kama hiyo?
Na si nimemueleza wakati nimeenda home.
Na kukaenda aje?
Si akaniambia tukuje kwako ajue vizuri.
So unakaa tu kuchiti mamako tu. Hata unaonekana tu. So umemuelezea aje na aje?
Hivyo tu amesema.
Na kwa John umeenda mara ngapi?
Kwa John umeenda mara ngapi?
Mwambie mzee ndio ajue tu.
Mara moja tu.
Ti mara moja.
Umeenda mara moja. Kwa hivyo hii mara moja tu. Msikie, muombe msamaha tu.
Na niulize, kwa John kuna kitu yote after umeenda kuna anything imefanyika wewe na yeye? Ama ni maongezi tu?
Hakuna. Hakuna kitu imefanyika.
Hebu msikize.
Nitaamini aje? Nitaamini aje?
Kwani huwezi niamini?
Hai, John ni brother yako. Ati unaenda kwake hivi hivi.
Amechoka kupiga magoti. Msamehe tu.
Msamehe tu. Msikize ni bibi yako. Unajua ulikuwa umeplan mambo mengi sana na huyu msichana.
Lakini
Na unaona mama yake anasema hakuna space yake.
Hutaki kusikia msamaha. Sasa unataka hata na mama yake hutaki ukaa na yeye arudi tena mama ama itakuwaje?
Nao kwangu arudi.
mimi sitaki pressure. Mimi nataka
Wewe ulimpeana?
Sasa mnataka niende wapi?
Kwangu arudi.
Ulimpeana?
Nilimpeana. Na mimi najua Ben, sijui John. Na huyo John imani nitamshikia, ataniambia kama yeye ndio haribu boma za wenyewe.
hata kwa nataka
Mimi ile kitu ningeomba kijana wangu. Nimekwambia kosa si kosa. Hebu jaribu kusamea Rehema leo.
sikatai, lakini kabla nikuje kumsamehea, nataka kwanza tujue huyo John ni mface kwanza, tujue John ni nani.
Bro, unajua hata ukiona huyo John bado ndiye bibi yako. John hakuna kitu atakusaidia.
Sikatai, lakini
Hata John anaweza kuharibu akili zaidi.
hapana.
Hebu nikuulize.
Na boma hutengenezwa na watu wawili.
Mtu samea.
Wewe na Rina ndio mnafaa kutengeneza boma yenu.
Hata sio sisi.
John labda ni pepo ilikuwa imetumwa ikuje kuharibu uhusiano wenu.
Tena imesuka kusikia anaitwa Lina na yeye najua mimi Rehema. Uliniambia anaitwa Rehema ile siku tulipatana nyinyi wawili. Kwa hivyo kuna jina mbili za mtaani.
Kuna jina mbili.
Sasa utamsamea ama itakuwaje hapo?
Hata haitakuwa ni umsamehe. Mimi hata nimechoka kumwoshea vyombo kama sister yake.
Omba msamaha tu.
Hata umefanya vizuri.
Bibi yake akuje sasa aendelee.
Mrudiane mfurahie tu.
Simama msichana wangu.
Hebu ona mboma venye iko smart.
Huwezi hata ukainua bibi yako umsamehe.
Usikuwe hivyo bro.
Sasa umeamua
Umekauka.
Mahali wacha nikuambie kitu moja.
umsamehe kabisa.
Huyu msichana niliumwa. Hata kwenye tulikuwa tunaenda tukairisha hapo hapo.
Ninajua uliona.
Kila mtu alienda direction yake. Juu hiyo msichana wako.
Nakumbuka mliwachana na akaenda.
Na hii tamaa yake.
Tamaa gani?
Tamaa gani? Hatukupata makosa kwa simu yako.
Msamehe.
Hata Yesu alikuwa anasamehea.
So utakuwa unafanya makosa ndio usamehewe.
Sijasema hivyo.
Umesemaje?
Sasa kama nakuomba msamaha hutaki kunisamehea.
Nataka uende ukakae kwa huyo John.
Pana bro. Unajua hata home hawajui mmekosana na bibi. Sasa ukikaa mama ulize bibi yako wapi.
Sikatai lakini akitaka kujua ajue.
Na siku ile baba yenyu atajua mtamwambia aje.
Akitaka kujua ajue. Kuende tu venye kutaenda. Juu hakuna venye unaweza kaa na mtu, mguu mmoja iko ndani na ile ingine iko nje.
Na
Mbona mimi sina kiburi kama yeye?
kina Muthoniwa wamejua kama mmekosana.
Utajua aje?
Hakuna mtu anajua isipokuwa wewe.
Hakuna mtu anajua.
Kwa hivyo hamjasema bado.
Hakuna. Ni ile tu nimekanyangia tu chini ya maji.
Na sasa wakikuja kujua kama mumeharibu boma tayari.
Hamwezi tengeneza.
Kwa nini mnaniharibia uhusiano wangu na hao wazazi?
Unajua bro, mbona hujasema home? Kwa sababu unataka bibi yako bado.
Na ni vizuri warudiane kabla ifikie wa hao wazazi.
Ndio maana usiharibu maneno.
Isonge sana.
Mnataka kuharibu sasa heshima yangu na wao.
Na yeye abadilike.
Msamehe.
Kama atabadilika ni sawa.
Tutamkalisha chini tumuongereshe. Na bado tutaenda kwa huyo John tujue kama John ndiye ametumwa akuje kuharibu ndoa yenu.
Na kama simu ndio inaleta shida, usikae na simu. Kama mnaongea na John through simu, usikae naye.
Mpatane na John muongee tuone kama atajitoa, mwambie ametoka kwa maisha yenu. Utamuonyesha John ni nani?
Nataka kujua.
Si ati akitaka kujua.
Lazima.
Wewe na wewe unaonekana uko na umang'ao, unaongea vibaya
Ai, aje mama.
Haongei.
sana. Akitaka kujua ni kumwambia nini? Badala uombe bwana wako msamaha akusamee, unamuongelesha venye unataka hata mbele yangu. Hivyo ndio unamuongeleshanga?
Naona hata hana heshima.
Ha? Hivyo ndio unaongeanga? Tunakuja kukutetea lakini wewe ndio kichwa ngumu.
Mi hata naona kama mtarudi na yeye, kama hiyo ndio kiburi.
Anaonekana ako na kiburi sana. Eh? Beni anataka kukusamea, wewe unamjibu
Atarudi na yeye kwao.
Wewe uombe msamaha.
venye unataka. Na unamjibu mbele yetu, hata utuheshimu.
Hata hiyo kiburi sijui
Hivyo ndio nimekulea.
Hata hawezi heshimu sister yangu.
ilitoka wapi. Yaani hata sikumwacha na hiyo kiburi. Sijui ilitoka wapi.
Ama ni venye umejua kupewa ngiri mbili sasa unaona hakuna mahali Beni anatokezea.
Amegeuka.
Anaona huyu ako na 200.
Eh? Hiyo 200 umeivumilia je? Unajua hiyo 200 unagawiangwa na mimi nagawiwa na ninazikula. Mandugu zako wanasoma kupitia huyu kijana.
Na mimi nasoma ndio kwa sababu yake.
Hivyo ndio nilikulea. Nakuuliza hiyo kiburi umetoa wapi?
We mama.
Nakuuliza hiyo kiburi umetoa wapi?
Niache, mimi sina kiburi.
Mbona unaongelesha bwana wako hivyo nikisikia? Mbona unamuongelesha hivyo?
Baadaye uombe msamaha.
Hivyo ndio unamuongeleshanga mpaka kwa nyumba.
Okay.
Yakae. Umeenda.
Kwa hivyo hata hutaki tuende tukasuluhishe huyo Beni wako, jioni wako.
Anaonekana kwa mang'aa, hataki kurudi kwake.
Si unaona?
Anaonekana huyo Beni kuna venye anamdanganya.
Huyo John.
Huyo John.
Huyo John.
John, John.
Atatoshea kwa John.
Hiyo ni kama atatea.
Mimi na mimi kama hatakaa kwa hii boma yake nilimpeana. John simjui na sitatambua John.
Wenyewe hapo usimtambue mama.
Eh?
Hebu ona baba, hata kama ni wewe, huu ni nani
Hapo ataharibu.
Si unaona venye ako na
sure?
Si unaona?
kiburi?
Ona kiburi.
Hapo itakuwa ngumu hapo.
Kwa hivyo ameangalia huyu mtoto akaona huyu mtoto juu ako
Akamdharau.
Amemdharau.
na 200 akaanza kumdharau.
Amedharau.
Amemdharau.
Na juu kwangu atatoshea, ataenda wapi?
Ataenda wapi kwingine?
Hawezi tosheka.
Ben, nimekuita Ben unisamee. Kama atarekebika, kama atapitia through mimi, usimkaribishe kwa hii nyumba.
Hata hapa hizi ingia.
Kwanza nataka nijue huyo John mwenye anampea hii kiburi yote.
Na venye ametutoa mbali mpaka hapa.
Nataka kwanza tujue hiyo kwanza.
Juu inaonekana ako juu sana.
Hata hizi ingia hapa.
Eh?
Aingie hapa, ingie kwa nani?
Kumbe yeye ndiye anapea mtoto wangu shida nikisema kijana wangu ndio mbaya.
Ah.
Hapo amekosea.
Asipe mtoto wetu stress tafadhali. Ah.
Hapana.
Hapo amekosea.
Bado ni mchanga. Ah.
Sasa itabidi hata sisi tuamke, niende nikaelezee baba yake juu hii kichwa ngumu kwangu sijaiona.
Hapo.
Sijaiona na sitaikubali.
Hapo itakuwa ngumu.
Unamuleta baadaye atengeneze, anaharibu zaidi.
Badala apembeleze bwana yake anaharibu. Eh? Anamuongelesha venye anataka.
Hapo ni makosa.
Mimi nimemwambia nimemlea baba yake akiwa mlevi.
Hiyo ni makosa.
Nalima vibarua. Nafanya nini huyu mtoto asome na akule. Baba yake hakuna usaidizi alinisaidia kwa hao watoto wake.
Hakuna.
Yeye ndio msichana mkubwa. Lakini anaanza kiburi hivi, ananionyesha nini?
Hiyo ni madharau.
Kona madharau sana.
Ah, hata kwangu asikanyange. Hata kwangu asikanyange.
Hapo amekosea.
Anaharibu vibaya sana.
Itabidi sasa sisi tuende. Kijana wangu, vumilia.
Sasa Ben, sisi tutajipanga tuende tuone kama atafikiria, labda atakupigia simu muongee. Mjue ni aje. Na hiyo ya John nayo hatujui venye itafuatiliwa nayo.
Ya John nitafuatilia.
Utafuatilia?
Siku ile nitafuatilia ya John nitakuita.
Sawa.
Na hata John ana makosa mingi, mam.
Wewe tulia kwanza.
John hata ana makosa mingi.
Makosa iko na huyu.
Makosa ni huyu mwenye alikubali.
Unanganya wakumbali tu.
Si unadanganya nakubali.
Angesema yeye ni bibi ya mtu.
Anasema yeye mimi ni bibi ya mtu na naheshimu kwangu.
Hapo alikosea.
Alafu hii kiburi ameleta hapa, hata brother yangu alikuwa karibu kumsamehea hapa. Kidogo kidogo.
Juu ya ngiri mbili.
Kiburi tu.
Na ajui hizi ngiri mbili ni ukimwi zilileta ama ni mimba.
Ama ni gonoria tu.
Ha?
Hata kuna super gonorrhea na akumbuki.
Ati ngiri mbili. Kwa hivyo anaangalia kijana wangu anaona juu sasa anampea 200. Ajui mtu anatokanga kwa hiyo 200 na anaenda kufika hizo ngiri mbili na hata
Nashangaa.
Anamdharau.
anafika
Hata huyo John anampea hizo 2,000, huyu na hizo 200 zake ndio anasomesha watoto.
Na wanaendelea.
na bado ameniambia huyo ameniambia juzi amerudi kwa huyo John. Akapata John ako na mwanamke mwingine. Kwa hivyo ni mtu anamchezea. Ama anakuja kubembelezana juu amepata John ako na mwanamke mwingine.
Amepata ako na mwanamke mwingine, lakini sasa
Hiyo maneno tutajua.
Haeleweki.
kiburi yake iko hapa.
Hapo amekosea.
Hiyo maneno tutajua. Na juu ni mtoto wangu nimezaa, hata nishinda.
Na umwambie asikaribie hapa.
Hata nishinda.
Asikaribie hapa, asilete brother yangu pressure ya kichwa.
Sawa.
Mimi sitaki stress.
Mama, utaenda mkalize chini muongee na huyo msichana wako uone kama roho itarudi chini, kama atakubali kurudi kwa mama yake. Juu huwezi mtupa, ni mtoto wako na umezaa.
Lakini utabeba mtoto miezi 9 na akushinde.
Na kujibu hivi.
Hawezi kushinda.
Na anijibu hivi mbele ya wazee. Ajibu bwana yake hivyo mbele yangu.
Umejua labda amegeukia juu tu madharau.
Ananionyesha nini?
Hapo kuna madharau mingi sana inaonekana haikuji poa.
Anatuma hata huyu mwenyewe akose heshima yake kama mzazi.
Mimi ningekuwa mbaya ningemrudisha kwa mama yake.
Hapana.
Ningekuwa simpendi ningekuja kumpembelezania kwa bwana.
Wapi?
Hapana.
Napembelezana bwana kwani ni wangu?
Ah.
Sina pembelezana ndiye akae na maisha mzuri kama yangu.
Ndio maisha isonge.
2,000 ilimwingia kwa kichwa ikamharibu.
Hapo amedanganywa.
Wewe ni pesa ngapi upatangi? Mbona wewe umetulia?
Mimi napata mingi, nimetulia Vizuri.
Umekuja kukaa kwa brother yako sababu una
Hapo wamekosea.
Ai, niko na zangu mimi hata siwaitishangi.
na mbona umetulia? Yeye ako na kiburi,
Anaona nani alimdanganya pesa ya wanaume kama wewe inasaidia mahali?
Hakuna mahali inaenda.
Alipewa 2,000 mara moja, hiyo 200 anapeangwa kila siku kila siku.
kukosa kupiga hesabu na kukosa akili.
Hapo wamekosea.
Sio ni kukosa akili kabisa.
Watoto wa siku hizi hawafikirii.
Hapo.
Ati sababu anajiita jingito. Jingito ni nini?
Sasa hauna kitu pea madhe ya kunywa chai, madhe afate fare. Ama madhe kuna fare.
Mi sikuwa na fedha lakini nimekasirika hata naweza enda mguu.
Ah, usiende mguu. Sasa ukienda mguu.
Madhi hata anaweza kasirika aende miguu, surely.
Kwa hivyo hata hutaki fare.
Kama msichana wake anamfanyia hivyo mbele yetu.
Sasa huyu mtoto nikimsumbua namsumbulia nini? Kama msichana wangu ndio ako na kichwa.
Naona tutamalizia hapo, tukuje kufuatilia baadaye mkielewana. Ngoja tuwachie hapo mafans.